United Derby. Hapa ilikuwa ni timu ya Mathare United pamoja na timu ya Bidco United katika mpambano huu ambapo watu wengi walikuwa wamesema kwamba labda timu ya Mathare United ingeweza kuokoa kufunga bao, lakini katika dakika zile sita za mwanzo mchezaji huyo Tyson Otieno wa timu ya Mathare ambaye mgongoni anapiga jezi nambari 11 alifunga bao zuri kabisa na kuamsha hapa wachezaji pamoja na wale wakufunzi wa timu ya Mathare United kwa kuweza kuandikisha ile bao. Pasi Nyerezi ilikuwa imetolewa, Tyson Otieno alikuwa mahali pa katika kufanya katika ligi kuu ya soka humu nchini. Mathare United hapo walikuwa wamepata nafasi nyingi, lakini mlinda lango pale Omar Adisa naye pia alikuwa macho kabisa na kuweza kuokoa mikwaju ile mikali mikali kabisa ambayo ilikuwa dakika 45 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilikuja, na katika kipindi cha pili basi utaona kwamba mambo yalibadilika. Eric Gichimu, mpira ulipigwa juu juu kabisa, alipiga kichwa na mlinda lango wa timu ya Mathare United Job Ochieng kuangalia nyuma akakuta chuma kile kiko ndani ya wavu, kilikuwa ni kichwa safi, mbali na kwamba ule mpira hukuenda haukugusa wavu ama haukubusu wavu, lakini hapa sisi katika kile kisengere nyuma tuliona vizuri kabisa kwamba ule mpira ulivuka ule mstari wa mlinda lango, na hata wachezaji limefungwa, mlinda lango wao hakuweza kuzuia ule mpira, kwa hivyo kufanya mambo yakawa ni moja kwa moja. Na hili ndilo bao ambalo Hassan Mwana wa Ali alikuwa analitaja kama bao la miujiza, bao la kiajabu ajabu. Na iwapo kwamba msimu huu bao la miujiza litatafutwa, basi huenda bao hili likawa ndio bao la miujiza kabisa, kwa sababu Lennox Ogutu, captain huyu mlinzi wa timu ya Mathare United, aliamua kucheza na mlinda lango wake ambaye ni Job Ochieng, akampigia pasi Nyerezi, pasi taratibu, lakini mlinda lango Job Ochieng alijaribu kuzuia ule mpira, ule mpira ukampita. Tazama, angalia jinsi mambo yalivyokuwa. Utadhani hapa kwamba jamaa wanaweza kuzungumzia kwamba haya ni yale ambayo tunazungumzia kwamba ni upangaji wa matokeo za mechi, lakini mambo kama haya hatuwezi kuwalaumu wachezaji wa timu ya Mathare United. Tumeona katika
Karibu sana coach, na wakati mechi inaelekea kumalizika dakika 90 na ulikuwa unaelekea kuridhika na alama, kisha bao linafungwa la kimiujiza miujiza, bao la pili. Uliliona lile bao?
Niliona.
Unaweza tukaliona jinsi ilivyokuwa kama ukulipata. Ulipata kuliona, sijui unalizungumziaje coach?
Nilipata. Ni makosa ambayo kama huwa katika timu. Si wangu peke yake amefanya hivyo, kuna wengi, ni kijana mdogo, kwa hivyo tuna expect vitu nyingi, makosa nyingi pia atafanya ndo ajirekebishe.
Naam. Manake nakuuliza makusudi coach, kwa sababu niliona baada ya lile bao alisalia ardhini amelala chali goalkeeper wako. Kisaikolojia itabidi labda uzungumze naye, huenda akatatizika kwa nini unavyosema bado ni kijana mdogo.
Kijana mdogo, kukosoa kwanza, hatukuwa tumeridhika na hiyo point moja.
Naam.
Ni sisi pia tukufunga machance zetu zile tulipata, but umuhimu wa mpira, kuna yule goalkeeper alikuwa Liverpool Champions League finali, alifanya makosa kama hiyo, but at the end of the day ni utamgroom aje akue juu, because hii mechi ya leo ilikuwa ni important point tatu, but kesho na kesho kutwa hii si tournament, hii ni league.
Dhidi ya Real.
Tulianza vibaya, na pia ukiwa na match fitness, una match fitness kama team haikuwagi rahisi. Hiyo ndio kitu muhimu sana katika mpira. Sisi tulikuwa tunafanya pre-season ndani ya season, macheza lakini bado mko katika pre-season, but ukiangalia mechi ya leo pia tumejikakamua vizuri. Ni ma chances pia hatukuweza kutumia chances zetu. Tukipata mechi ingine tuweze kufunga mabao na tuweze kudefend, hiyo ndio kitu muhimu tutajaribu kuifanya.
Kabla ya dakika 60 naweza sema nilikuwa nimeona dalili ya draw baada ya kupiga lile bao moja, nilikuwa naona dalili, maana yake niliangalia time nikaona dakika zimeendaenda, nikaona still kama tunaweza seal game tupate hata point, bado ingekuwa tu vizuri, maana yake tungekuwa tumesonga mahali.
Draw.
Lakini point tatu pia tunashukuru Mungu, maana yake hii ndio ball. Vitu zingine utendeka kwa mpira huwezi expect. Hiyo ni makosa ya goalkeeper na defense line yake. Na hizo ni vitu happen kwa football. Ushindi mkubwa having that Mathare ni timu ambayo imeshinda ligi Kenya. Si timu ndogo, ni timu kubwa, na sisi bado wachanga kwenye ligi. So kupata ushindi kwa Mathare imetufurahisha na pia imetusukuma kwenye jedwali, tuko mahali pazuri sasa.